Kama kawaida hapa niko na kibox changu. Ni mwendo wa maswali tu ili tuweze kung'amua na kupata mambo mbalimbali. Tutaendelea kukutana na wanafunzi, nitakayemfuma mbele yangu mimi ni naye. Na bahati hawa hapa nimekutana naye. Habari? Mambo vipi? Hamjambo? Wazima kabisa eh? Mimi ni mzee wa kiboksi tu. Mimi nikikutana na wewe na kuuliza maswali, sio kwa niaba ya faida yangu mimi peke yangu, bali ni kwa niaba pia ya Watanzania wote waweze kujua na kutambua kwa mazingira ya tofauti na hapa chuoni, basi ni jinsi gani tunavyoyajua maisha ya binadamu, kwa sababu sisi tunasoma kozi za afya, hivyo basi tunawajua pia binadamu kwa undani, yani kindakindaki, si ndio maana yake? Sasa niko na boksi hapa, mmoja kati yenu hapo ataokota kikaratasi kwenye boksi hapa. Kuna vikaratasi ambavyo vina maswali, ataokota kikaratasi hicho kikaratasi, basi atatupatia majibu kulingana na swali lililoulizwa kwenye hilo karatasi. Sijui tumeelewana eh? Naomba nikusomee swali lako. Swali linauliza, je, wavulana wana viungo gani vya uzazi na vinafanya kazi gani?
Ukitaka kuongelea swala la viungo vya uzazi kwa mvulana, lazima utakutana na uume. Uume ambao wenyewe una misuli laini ambaye imezungukwa na mishipa mingi ya damu. Lakini tunasema kwamba katika uume ile mishipa mingi ya damu ambapo inakuwa inaingia kwa wingi katika mishipa ile, ndo pale ambapo uume unasimama. Lakini pia tukiachana na swala la uume, tutakutana na mrija wa mkojo, tutakutana na mrija wa shahawa, tutakutana na kokwa za kiume, tutakutana na mfuko wa shahawa.
Hebu samani, kuna tofauti kati ya mrija wa mkojo na mrija wa shahawa?
Ndio. Kuna tofauti. Mrija wa mkojo upo na mrija wa shahawa. Mrija wa shahawa unatoka katika kokwa mbili za kiume, ambapo kokwa moja inakuwa iko chini, nyingine inakuwa iko juu, ambapo pale shahawa zinakuwa zinatoka kutoka pale hadi kwenye kichwa cha uume. Na kiufasaha mwanaume anaposisimka katika hali ya juu, anaposisimka inapelekea yeye ule uume kusimama au kuwa mgumu.
Okay. Kwa hiyo ina maana mrija wa mkojo unatumika kwa ajili ya mkojo peke yake.
Mrija wa mkojo unatumika kwa ajili ya mkojo unapita. Lakini pale ni njia ambapo mkojo unapita, lakini pia na shahawa inapita. Lakini pale ambapo mtu anafanya tendo ambapo pale shahawa zitapita, mrija wa mkojo hautafanya kazi ya kupitisha mkojo, na katika tendo mkojo hauwezi kuchanganyika na shahawa.
Okay.
Ndio, ndio.
Basi nikushukuru na nikutakia siku njema.
Asante sana. Asante sana.
Endelea kuenjoy mazingira ya City College, na mimi naendelea kung'amua na kupata madini kwa afya mbalimbali juu ya kufahamu mwili wa binadamu vizuri.
Asante sana.
Yaani mimi unajua nazidi tu kuenjoy sana kwa sababu leo pia nimeweza kujua tofauti kati ya mrija wa mkojo na mrija wa shahawa. Oya, tuko pamoja mzee.